Ndugu mkurugenzi, wakuu wa idara wote, na kwa kweli wamenishtukiza tu kwamba leo kuna shughuli hii. Kwa hiyo mimi sikuandaa chochote na maneno machache tu ya kusema, lakini kabla sijasema, kwanza niwapongeze waheshimiwa madiwani, lakini pia niwapongeze watumishi kwa namna ambavyo mnaisimamia halmashauri. Nina miezi 8 sasa halmashauri hii na nafuatilia sana mambo, na mimi kwa kweli ni mfuatiliaji kabisa, wala sibahatishi nikifuatilia jambo. Niseme tu kwamba binafsi kutoka moyoni siwezi wazungu wanasema siwezi kucomplain, siwezi kulalamika kwamba mambo hayaendi. Niseme tu kwamba mambo yanakwenda, hayaendi vizuri sana, lakini kwa kweli mambo sio mabaya. Kwa sababu sisi binadamu tunakuwa na mapungufu katika utendaji wetu wa kazi. Tukitizama miradi katika halmashauri yetu inakwenda vizuri, asilimia kubwa inaenda vizuri. Ukienda kukagua zipo dosari utazikuta. Nikilinganisha na halmashauri zingine nilizowahi kupita huko, lakini na wakuu wa wilaya tuna mitandao yetu pia tunawasiliana nchi nzima. Halmashauri ya Songea kwa sasa tunafanya vizuri sana. Na ukiona mambo yanafanyika yanajitokeza, usifikiri kwamba yanatokea tu. Sio swala kusema nataka mambo yaende vizuri afu yakaenda. Manake kuna forum ya karibu. Na hii ndio kazi ya uongozi. Na uongozi maana yake ni madiwani. Madiwani kwa maana kwamba kwanza ndio wenye viti wa kamati za maendeleo za kata, lakini ndio walio na wananchi kule, ndio walio na miradi kule, kila siku wanafuatilia. Lakini ni madiwani hao hao wamejigawa katika kamati mbalimbali kufuatilia maendeleo ya miradi. Kwa hilo nilitaka nianze na hilo kwa sababu asiyepongeza na asiyeshukuru kwa kweli atapata hasara yeye mwenyewe, kwa sababu hawezi kujiappreciate. Mtu yoyote ambaye hawezi kujiappreciate, hawezi kujithamini kazi yake mwenyewe, wenzako hawatakuthamini. Kwa hiyo utaishia kupata pressure na nini na nini. Kwa hiyo ipo changamoto na hizo tunakabiliana nazo. Lakini pongezi nazo hapa madiwani na watendaji pia lazima niwape. Mara nyingine tunavutana sana, wengine tunafokeana, tunachimba mkwara mkali kabisa. Nani yuko wapi yule bwana? Siku ile nilimwambia mbele ya RC kwamba wewe sasa tutakushikisha adabu. Ameenda wapi yule kijana pale Mpitini siku ile? Hayupo,
Leo hayupo mheshimiwa.
amepotea kabisa, hata kumtafuta nitafuti tena, ameona mimi nimekuwa mtu mbaya, lakini tulimsamehe.
Mchaki anaitwa.
Mchaki engineer bwana yule mambo yake siku hizi, lakini nimeambia amerekebishwa.
Mchaki, Injinia Mchaki.
Mlitaka hata kumpa tuzo. Mkuu wa mkoa aliniambia mlitaka kumzawadia tuzo kwa utendaji mzuri. Haiwezekani, ni contradiction, inajikanganya. Lakini hata watumishi mnafanya kazi nzuri. Kwa hiyo hongereni. Ingawa nikiwaona nyuso zenu sioni kama zimechangamka sana, sina uhakika kama kuna tuposho kwa kuwaboost sana.
Fanya vikao hivyo katika vikao kwa namna ambavyo ratiba ya vikao vilivyokuwa vimepangwa, na sasa waliwasilisha taarifa za utekelezaji kutoka katika kila kamati katika baraza hili la robo ya kwanza, na kimsingi kamati zote zimekwisha kuwasilisha. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na kupitia taarifa hizo zilizowasilishwa, halmashauri yako ya wilaya ya Songea kama ambavyo zimefanya halmashauri zingine ikiwepo halmashauri ya manispaa ya Songea, tumeona ni wakati mwafaka kabisa wa halmashauri yako sasa kuhama katika kupitia taarifa na upokeaji wa taarifa kwa njia za analojia na kuingia katika njia za kidijitali, na kwamba halmashauri yako sasa imewezesha waheshimiwa madiwani wote kuweza kupata vishikwambi pamoja na wakuu wa divisheni na sehemu, na maelekezo namna ya kutumia vishikwambi hivi yamekwisha kutolewa kabla hujafika.
Lakini waheshimiwa madiwani wote wamefahamishwa vizuri kabisa kwamba vishikwambi hivi ni mali ya halmashauri ya wilaya ya Songea na vitatumika kwa maana ya kazi tu. Tunapokuwa na vikao, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kila mheshimiwa diwani atapata taarifa ya kikao kwa maana ya kabrasha kama hili lote litakuwa linatumwa kwenye kishikwambi chake kabla hajaingia kwenye kikao husika, kwa maana kwa zile taratibu. Kama ni siku 7 kabla, kwa mujibu wa miongozo, atapata kabrasha hili siku 7 kabla ya kikao. Lakini vipo vikao vile maalum ambavyo mheshimiwa diwani atapaswa kukutana na kabrasha hapa hapa kwenye kikao, kwa maana taarifa inajadiliwa kwenye kikao na baada ya kikao taarifa inaondolewa. Yote haya wamekwisha kuelekezwa kwamba kwa taarifa za namna hiyo watapewa wakifika hapa hapa, na baada ya kikao kuisha, taarifa hiyo kama ni asiri au kwa mujibu wa taarifa hiyo ilivyo itaondolewa kwenye kishikwambi chake. Wameelekezwa waheshimiwa madiwani wote pamoja na watendaji namna ya utunzaji bora wa vifaa hivi vya serikali, namna ya kuvitunza, na kama pia kitaharibika ni kwa namna gani serikali itawajibika kama ni janga, lakini kama ni kutokana na
Wameendelea sana kutuunga mkono katika mambo mbalimbali, kwanza shughuli mbalimbali za makatani kwetu, lakini pia na yale mambo ambayo tunazungumza hapa kutujengea uwezo. Kwa nafasi ya pekee kwa mwaka huu kwenye Nane Nane Mbeya, halmashauri yetu ilisafirisha waheshimiwa madiwani wote na kulipa night kwa siku 9. Hili halikufanywa na halmashauri yoyote ndani ya mkoa wa Ruvuma. Lakini pia mwezi mmoja uliopita, kamati ya fedha ilikwenda kushiriki mafunzo ya kujengewa uwezo na watu wetu, ndugu zetu wa chuo cha mipango Hombolo, walitufanyia pale Mbeya. Katika mkoa wa Ruvuma ni halmashauri yetu sisi tu ndo ambayo ilishiriki. Kwa hiyo unakwenda kuona namna ambavyo wenzetu wa management wanavyopambana kuhakikisha kwamba wanaendelea kutujengea uwezo. Lakini pia tunasubiri mwaka huu kwenye bajeti yetu kuna zoezi la kwenda kujifunza kilimo bora cha umwagiliaji. Unafahamu kwenye halmashauri yako ziko skimu zinaendelea kujengwa kutokana na fedha za serikali. Kwa hiyo tulitamani kuona wale wenzetu ambao wako Arusha ni namna gani ekari moja ina uwezo wa kutoa gunia mpaka 40, 35. Kwa hiyo na lenyewe pia liko kwenye mpango. Kama hawa ndugu zetu wanayoshughulika na masuala ya mahindi hawa NFRA wakifanya muujiza wao mapema, basi tunaamini mwaka huu waheshimiwa pia watakutana na fursa hiyo ya kwenda kujifunza, lakini ndio tunaenda kuongezea nguvu angalau wakirudi kule wapate mifuko miwili mitatu ya mbolea ili tuweze kuingia shambani.